Jeshi la polisi nchini Bangladeshi limetoa amri mpya ya kutokutoka nje. Wanasema polisi nchini Bangladeshi imeweka sheria kali ya kutokutoka nje nchini humo, huku vikosi vya kijeshi vikishika doria katika sehemu za mji mkuu wa nchi hiyo ili kutuliza ghasia baada ya siku kadhaa za maandamano. Polisi nchini Bangladeshi wameweka sheria kali ya kutokutoka nje nchini humo, huku vikosi vya kijeshi vikishika doria katika sehemu za mji mkuu wa nchi hiyo mapema hii leo ili kutuliza ghasia baada ya siku kadhaa za maandamano ya wanafunzi kupinga mgao wa ajira serikalini. Amri hiyo ya kutokutoka nje na marufuku ya mikusanyiko ya watu inafuatia baada ya siku mbaya zaidi za maandamano yaliyopelekea vifo vya zaidi ya watu 100 na mamia ya wengine kujeruhiwa. Miili 23 ya watu wamepoteza maisha imeshuhudiwa ikitapakaa katika chuo cha matibabu cha hospitali mjini Dhaka, na haijafahamika wazi kuwa ni lini watu hao walipoteza maisha. Maandamano hayo ya wanafunzi yanaangazia nyufa katika utawala wa uchumi wa Bangladeshi, huku wengi wao wakidai kukosa ajira pale wanapohitimu elimu yao. Kule nchini Urusi tunaambiwa Urusi imeshambulia miundombinu ya nishati nchini Ukraini. Urusi imefanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani katika mikoa mitano ya mashariki, kaskazini na katikati mwa Ukraini. Miundombinu ya nishati ililengwa katika mikoa miwili katika eneo la kaskazini mwa Ukraini. Wanasema miundombinu ya nishati imelengwa katika mkoa miwili na maeneo ya kaskazini mwa Ukraini katika mashambulio hayo ya usiku wa kuamkia leo hii Jumamosi. Kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraini, wanasema ulinzi wake wa anga ulifanikiwa kuziangusha ndege 13 zisizo na marubani kati ya 17 zilizotumiwa na Urusi kushambulia mikoa hiyo mitano ya mashariki, kaskazini, katikati mwa Ukraini. Jeshi limeongeza kusema kuwa hakuna taarifa za watu waliouawa au waliojeruhiwa. Mashambulizi ya makombora pamoja na ndege zisizo na rubani vya Urusi yanalenga miundombinu ya nishati nchini Ukraini yameongezeka tangu mwezi Machi, ambapo yameathiri nusu ya uzalishaji wa nishati na hali inayoongeza madhara ya kukosekana umeme kwa mamilioni ya Waukraini wanaoishi katika maeneo hayo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba huduma za ndege sasa zimerejea baada ya hitilafu ya kimtandao. Mashirika ya ndege yameanza kurejea kufanya shughuli kama kawaida baada ya kukumbwa na hitilafu kubwa ya mitandao ambayo ilipelekea msukosuko kwa huduma pamoja na usafiri wa kimataifa, benki, matangazo ya televisheni na kadhalika. Mashirika ya ndege yameanza kurejea mtandaoni hatua kwa hatua mapema leo hii Jumamosi baada ya kukumbwa na hitilafu kubwa ya kimtandao ambayo imepelekea misukosuko mikubwa kwa watoa huduma za usafiri wa kimataifa, benki na hata matangazo ya televisheni. Hapo siku ya jana, umati mkubwa wa abiria ulikuwa umekusanyika katika viwanja mbalimbali vya ndege kusubiri habari za lini ndege zao zilikuwa zimesitishwa huduma zitarejea katika mfumo wa kawaida. Mashirika mengi ya ndege kuanzia Ulaya, Marekani hadi kote katika bara la Asia yameripoti kuwa kwa sasa yanaendelea na shughuli zao, ingawa bado katika baadhi ya viwanja ndege zinaripotiwa kuwa zimechelewa. Wataalamu wa teknolojia wanasema hitilafu hiyo ya kimtandao ni kubwa kuwahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni na kwamba itaingia katika historia kwa kuleta athari kubwa katika maeneo mengi duniani. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Rais Donald Trump wa zamani wa Marekani atafanya mkutano wake wa kampeni huko Michigan. Mgombea wa urais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumamosi anafanya mkutano wake wa kwanza wa kampeni katika kinyang'anyiro hicho katika jiji la Michigan. Maelfu ya wafuasi wake walikuwa tayari wamepanga mstari tangu siku ya jana Ijumaa jioni nje ya uwanja wa Van Andel Arena, kila mmoja akiwa na hamu ya kupata nafasi ya kwanza kabisa kuruhusiwa kuingia katika uwanja huo. Trump ataingia kwenye uwanja huo na mgombea mwenza wake anayetajwa kuwa makamu wake JD Vance. Kwa upande wa chama cha Democrat, Rais Joe Biden anakabiliana na uasi wa ndani wa chama chake kutokana na wabunge wakuu na wafadhili wanaomtaka rais huyo mwenye umri wa miaka 81 ajiondoe kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini Wakati shutuma hizo zinamkabili Bwana Biden, Bwana Biden mwenyewe amesema kwamba uchaguzi wa Marekani wa mwaka wa 2024 ameapa kugombea, huku Wademokrati zaidi wakimtaka asigombee. Rais wa Marekani Joe Biden anatazamia kurejea tena kwenye kampeni wiki ijayo na kuimarisha dhamira yake ya kubaki kwenye kinyang'anyiro hicho, huku Wademokrati zaidi siku ya jana Ijumaa wakimtaka ajiuzuru kama mteule wa chama. Dau ni kubwa na chaguo ni wazi, kwa pamoja tutashinda, alisema Joe Biden. Kauli yake inaonekana kujibu ripoti zinazokinzana kwamba wandani wa Bwana Biden wanajadili mustakabali wa rais huyo anayekabiliwa na changamoto na kuhusu iwapo atasalia kwenye kinyang'anyiro hicho ama la. Katika wiki kadhaa zilizopita, Bwana Biden amekumbwa na shindikizo la kisiasa na kumtaka ajiuzuru, wito kutoka katika viongozi wa ndani wa chama chake kutaka ajiondoe kwenye kinyang'anyiro, kupoteza wafadhili wakuu na shindikizo la miito kwamba uamuzi wake wa kugombea kiti hicho unaweza kuigharimu chama. Demokrati wana udhibiti wa wabunge wa Kongresi. Angalau wabunge 12 wa chama cha Demokrati wamemtaka akae kando siku ya Ijumaa pekee, na makamu wake wa rais Kamala Harris ambaye anaangaliwa kama chaguo kuu la kuchukua nafasi ya Bwana Biden alipewa jukumu la kuwafariji wafadhili waliokuwa na wasiwasi simu ya Ijumaa ya alasiri. Turudi katika bara letu la Afrika, twende mpaka Kongo pale ambapo tunaambiwa kwamba jimbo lenye utajiri wa madini DRC Congo limesimamisha uchimbaji. Mamlaka katika moja ya majimbo yenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kusimamishwa kwa shughuli zote za uchimbaji wa madini ili kurejesha utaratibu katika sekta hiyo. Wanasema afisa habari katika jimbo hilo la Kivu Kusini, Dani Bashinge, amesema gavana wa jimbo hilo pia anataka kudhibiti uchimbaji holela wa madini katika eneo hilo pasipokuwa na kutoa ufafanuzi wa kina. Taarifa ya gavana huyo imesema kwamba shughuli za uchimbaji wa madini zimesitishwa hadi itakapotangazwa tena kwa sababu ya usumbufu unaosababishwa na uendeshaji wa madini. Pamoja na sababu hiyo nyingine, sio tu kuyalinda maisha ya watu, lakini pia ni ufuatiliaji pamoja na uzalishaji wa madini katika maeneo hayo. Kutokana na taarifa hiyo, makampuni ya uchimbaji madini pamoja na wafanyabiashara na mashirika wengine wamepewa masaa 72 kuondoka katika maeneo hayo ya machimbo. Lakini hata hivyo, limekuwa ni jambo gumu kutoa tathmini athari ya agizo hilo mara moja. Anakuambia katika maelfu ya wakazi wa jimbo hilo lenye utajiri wa madini ya dhahabu na koltani hutegemea moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwenye uchimbaji madini. Hapo awali mamlaka zimewahi kuchukua hatua za kukabiliana na tatizo hilo, lakini kumekuwa na matokeo madogo. Kivu ya Kusini ina madini mengi yakiwemo dhahabu na koltani ambayo yanachimbwa na makampuni ya kigeni hasa ya China. Uchimbaji wa madini katika eneo hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu umekuwa katika makabiliano ya ghasia kutoka katika makundi yenye kujihami kwa silaha pamoja na usafirishaji wa madini kwenda nchi jirani kama vile Rwanda. Mashambulizi kwenye machimbo ya vyama vya ushirika vya uchimbaji madini yanatokea mara kwa mara katika eneo hilo ambalo lina makundi zaidi ya 120 yenye kujihami kwa silaha yakishindania ardhi pamoja na rasilimali mashariki mwa Kongo. Mapema mwezi huu wanamgambo walishambulia mgodi wa dhahabu katika mkoa wa Ituri kaskazini mashariki mwa Kongo ambapo waliwaua wachimbaji migodi 6 wa Kichina na wanajeshi wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.